Karibu tusikie jina lako nani?
Naitwa Sixbert Josephat.
Sixbert, tusikie makazi ni sehemu gani?
Naishi Kinondoni.
Unaishi Kinondoni. Kwa nini uko mbele?
Na
Kwa nini uko mbele?
niko mbele, nimekuja kwenye nyumba ya Mungu niweze kufunguliwa kwenye tatizo la ulevi wa pombe.
Kwenye ulevi wa pombe.
Ndio.
Umetumia pombe kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Ulishawahi kujaribu kuacha
Nishajaribu mara nyingi sana ile ikishindikana.
lakini ukashindwa? Ulipata faida gani wakati wote unakunywa pombe?
Naona sipati faida, bali tu ni kunitenganisha na ndugu, nikishakunywa na gombana na ndugu zangu pasipo sababu.
Kwa ulikuwa ukishakunywa unagombana na ndugu pasipo sababu, kwa sababu tayari umeshakunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Ndio, tusikie iliathiri vipi sasa maisha yako zaidi ya kugombana na ndugu na nini?
Naona tu hakuna chochote kinacho nani, bali tu ni kuniweka kwenye mazingira ambayo ni magumu. Maana ndio maana nikaja kwenye nyumba ya Mungu ili niweze kufunguliwa.
Basi umekuja nyumba ya Mungu ili uweze kufunguliwa.
Ndio.
Kwa nini sasa unataka ufunguliwe?
Nataka nifunguliwe ili niweze kutumikia shughuli za Mungu.
Unataka ufunguliwe ili uweze kumtumikia Mungu.
Ndio.
Okay. Tuone jinsi ambavyo unatumia. Ni nini hiyo? Inaitwaje?
Safari.
Safari. Kwa hiyo umekuwa ukitumia safari. Okay, unapokunywa safari unajisikiaje?
Yaani nikinywa najisikia tu yani nani tu kama yani haina na nasikia tu jisikia tu vizuri nikinywa.
Unajisikia vizuri. Kwa hiyo ni tamu. Okay, kunywa tu.
Our brethren has come to seek total deliverance from alcohol. He's been taking alcoholism. It has affected his life.
Unajisikiaje? Tamu.
Ndio.
Na una uwezo wa kunywa ngapi hizo kwa siku?
Naweza nikanywa hata 15.
Hata 15.
15.
Nusu kreti. Kreti linazo ngapi?
24.
24.
Ndio.
Kwa hiyo nusu afu na kidogo.
Muda mwingine hata kreti naweza nikamaliza.
Hata kreti.
Ndio.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ukishapiga lile kreti, kwa mfano umepiga kreti lote,
Yaani nikishaipiga na kuwa na yumba yumba afu na inanifanya nigombane na ndugu zangu.
haufai kugombana ndugu zake.
Ndio.
Okay, sawa. Geuka huko kwangu. Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Wewe uchafu wa ulevi wa pombe, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
You evil spirit of alcoholism, I command you in the name of Jesus Christ of Nazareth, the living God.
Come out!
Toka!
You spirit of alcohol,
Wewe chafu ya ulevi,
come out!
toka!
Be free in the name of Jesus Christ, the Son of the living God,
Kuwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit. Be free from spirit of alcohol.
Kuwa huru kutoka kwenye roho chafu ya ulevi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the Son of living God. He is free.
Yuko huru, yuko huru.
He is free. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Look at me, brother.
Nitazame kaka, mtazame mtu wa Mungu.
Tazama mimi, mimi nitazame. Yesu Kristo amekuweka huru.
Jesus Christ has set you free.
Amekufungua kwenye kifungo cha ulevi wa pombe.
He's delivered you from the cage of alcohol.
Go and test.
Nenda kanywa.
Simple like that.
Rahisi hivyo.
Uko huru.
You're free.
Yesu Kristo amekuweka huru.
Jesus Christ has set you free.
Kunywa tena.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God. Oh, yes.
Vipi? Eh? Halo, vipi? Brother, vipi? Six pack. Six pack sijui six nini? Vipi? Eh?
Pia najisikia moto na naanza.
Eh? Na?
Tumboni najisikia mwepesi.
Kunywa tena. Kunywa tena my brother. Pe mic. Kunywa tena.
Nitatapika tena tena.
Makofi kwa Mungu aliye hai. My brother, imekuweje sasa? Mbona mwanzo umekunywa vizuri, sasa hivi unatapika?
Siaje.
Eh? Unasema? Kuna fukuta humu ndani, kuna joto ambalo hajawahi kulisikia tangu kipindi hicho anakunywa pombe. Joto, moto unawaka tumboni. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
My brother, Yesu Kristo wa Nazareth amekuweka huru kwenye ulevi wa pombe. Hautakunywa tena pombe maisha yako yote. Mpe Mungu tukufu.
Nashukuru sana Mungu. Asante Yesu kwa Mungu. Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Naomba apewe maji, asukutue mara tatu, imekwisha hiyo.
Please give him water to gargle 3 times. It is finished.
Yes. Akasukutue maji. Umekuwa huru my brother.